Tumekuja kusujudia.
As we came to worship.
Hawa ni watu ambao waliishuhudia nyota na wakajua maana ile nyota.
These are the people who saw the star and they knew that star.
Walitambua kwamba si siku tu ya shangilio,
They knew that it was not only the day of celebration,
bali ni siku ambayo tunapata nafasi ya kumsujudia Mungu halisi.
but the day that we get to worship the real God.
Unajua, dhambi ilipoingia ulimwenguni,
You know, when the sin came on the earth,
kitu ambacho kilifanya ile dhambi
the only thing that sin did
ni kuondoa uhalisia wa ibada ndani ya mtu.
to remove the reality of worship within the people.
Bwana apewe sifa.
Praise the Lord.
Kulikuwa hakuna nafasi ya mtu kwenda moja kwa moja katika hekalu na kuingia na kumfanyia Mungu ibada.
There were no a chance for the people to go direct to the temple and they make a worship direct.
Palihitaji kuhani mkuu, na huyu kuhani mkuu ilipaswa ndo awe mpatanishi wa wale watu.
They need the high priest to connect the people with God.
Bwana apewe sifa.
Praise the Lord.
Sasa wakati Kristo amezaliwa,
The time when Christ was born,
hawa watu waliotambua ile nyota
these people who understand the nyota, the star,
walitambua kwamba ni sababu ya kusujudu.
they knew that it was the purpose for the worship.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ibada ni tendo la kuabudu, na tendo la kuabudu ni tendo la kusujudu.
The action of Praise the Lord.
Bwana apewe sifa. Kwa mwanadamu alipofanya dhambi,
When the man committed sin,
kitu cha kwanza ambacho alipungukiwa nacho
the one thing which missed to him, the glory of God.
ni ule utukufu wa Mungu, the glory. Amen.
Amen.
Na wakati amepungukiwa ule utukufu wa Mungu, akakosa uhalisia wa kufanya ibada.
When he lacked the reality of doing worship.
Bwana apewe sifa.
Praise the Lord.
Tutasoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 5
Let us read the book from Romans chapter 5,
kuanzia mstari wa 12 hadi 19.
from verse 12 up to praise the Lord.
Kuja kwake Kristo duniani
The coming of Christ on the earth
ulihitaji uhalisia wa ibada,
need the reality of someone.
ulihitaji roho ya kweli.
It need the real spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua kuna wengine leo wameshindwa kuja ibadani
Others have failed to come today
kwa sababu saa 7 wanahitaji kula pilau.
just because at PM they want to cook.
Amen.
Amen.
Anahitaji kula pilau. Kwa hiyo siwezi kwenda ibadani sasa hivi kwa sababu nitachelewa kupika.
I don't want to go church now because I delay to cook.
Lakini si kusudi la ufalme juu ya siku ya leo,
But not the purpose of kingdom today.
kwamba siku ya leo ule pilau.
But today to eat the pilau.
Wengine wananikazia macho.
Others, they look at me.
Tutawahi kumaliza. Lakini kusudi ya siku ya leo
But the purpose of today, the reality of sermons.
ni uhalisia wa ibada. Kwa sifa. Unaona Biblia inakwambia mauti ilitawala tangu Adam mpaka nini? Musa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pale dhambi ilipoingia ulimwenguni,
From the time when sin came on the earth, it came with its control.
iliingia na utawala wake. Kwa kuanzia pale uhalisia wa ibada ulipunguka.
From that time, the reality of sermons missed.
Si kila mmoja alipaswa kuingia ndani ya hema ya kukutania.
Not everybody who allowed to enter into gathering tents.
Palihitaji kuhani tu.
They need only priest.
Ndio alikuwa anapaswa kuingia katika hema ya kukutania.
Only one who allowed to enter into gathering tents.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa ujio wa Kristo ulitaka kuondoa huu utawala wa dhambi.
So the coming of Christ, it's wanted to remove the control of sin.
Hebu endelea kusoma hapo mbele kidogo.
Continue to read.
Nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi.
Hata wao wasiofanya nini?
Dhambi.
Kwa nguvu ya utawala ilikuwepo
So the power of control,
hata kwa yule ambaye hajawahi kutenda dhambi ile.
even for those who are not committed to sin.
Kwa nini nguvu ya utawala inakuja?
Why the power of control?
Kwa sababu kuna mtu ambaye aliingia ulimwenguni
Just because there was the man came on the earth,
Kosea.
And they did sin.
Na alipokosea akatengeneza umbali na Mungu,
And when he did mistake, he made the distance between him and God.
akaharibu uhalisia wa ibada.
He destroyed the reality of sermons.
Hitaji kanisa litoe sauti. Bwana Yesu asifiwe.
I want the church to shout,
Haleluya. Kwa ujio wa Kristo ulipokuja duniani,
hallelujah. So the coming of Christ on the earth,
kitu cha kwanza ambacho ilitupatia ni neema ya kutawala katika uzima.
the only thing that gave us the grace of control in life.
Kwa sababu gani?
Why?
Kwa mtu mmoja dhambi ilipoingia ulimwenguni,
Through one person, the sin came on the earth.
utawala wa mauti ulipata nafasi.
The control of death get a control.
Kwa Kristo alipokuja duniani, kitu ambacho aliachilia ni kwako mimi na wewe
When Christ came on the earth, the only thing that he gave between I and you
kuwa na utawala wa uzima.
to have the control of life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo sio siku tu ya kula pilau,
Not on the day of eating food.
sio siku ambao ukikosa nguo mpya unakasirika,
Not on the day when you miss the,
sio siku ya kuchinja kuku.
not on the day of slaughtering the,
Ni siku ambayo kuna tendo halisi la kumsujudia Mungu
on the action of worship God happened.
linatokea. Kama moyo wako hujainama mbele ya Kristo,
If your heart not bent to Christ,
moyo wako hujawa halisi mbele ya Kristo,
your heart is not ready to Christ,
hujanyenyekea mbele ya Kristo,
you have not worshipped Christ.
na unashangilia kwa sababu ya sikukuu ya Christmas,
You just celebrate it because of Christmas.
ni wazi kwamba hujalijua kusudi la ufalme duniani.
It is true you have not understood the purpose of kingdom today.
Maana kusudi la ufalme duniani
Because the purpose of kingdom on the earth,
si wewe tu kula kuku,
not only to eat chicken,
si wewe tu kutafuta hela nguo mpya,
not you to find the money for the new clothes,
ni wewe kufanya tendo la kusujudu mbele za Mungu,
just you to do the action of worship the God,
kuifanya ile ibada halisi maishani mwako.
to make the real sermon in your life.
Halo, inaweza siku ya leo ikapita
Hello? It might be today past,
kwa sababu kujua kusudi la ufalme,
just because you didn't understand the purpose of kingdom.
ukashangaa siku ya kesho unaishi maisha bado ya dunia,
You wonder tomorrow you live the normal life,
unaishi maisha ya mauti.
the life of death.
Sasa Mungu hakukusudia uishi wewe kutawaliwa na mauti.
Because God doesn't have a plan for you to live the life to be controlled by death.
Hapana.
No.
Alikusudia wewe uwe na neema
He had the purpose for you to have a grace to control for life.
ya kutawala kwa uzima. Kwa ukianzisha kitu
When you start something and it dead,
na kikafa, ni wazi kuna upungufu wa utukufu wa Mungu,
it is true it lack the glory of God.
upungufu wa neema
It lack the gracious of life on your business, on your work you are doing.
ya uzima juu ya biashara, juu ya kazi ambayo unafanya. Haleluya. Kwa siku ya leo ni siku halisi kwa Mungu
Hallelujah. So today is the really day to the God
na halisi kwako
and really for you
kupokea neema
to receive the gracious
ya kutawala uzima.
to control the life.
Halo, mwambie jirani yako, nina neema ya uzima,
Hello? Tell your neighbor, I have a grace of life.
nina neema ya kutawala uzima.
19. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye haki.
Katika hali ya wenye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Kwa ndani yako tayari una neema ya uzima.
Within you, you have the grace of life.
Una neema ya uzima ya kutamka kitu
You have a grace of life to speak something and a being.
na kuwa. Una neema ya uzima ya watu wa familia yako
You have a grace of life for your people
na kuwa.
and a being.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu hajakusudia tena uishi kwenye mauti.
The God doesn't plan for you to live on the death.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu aliharibu asili ya Adamu.
God destroyed the nature of Adam
pale ambapo alimleta Kristo duniani.
when he bring the Jesus Christ on the earth.
Haleluya.
Hallelujah.
Kristo alipokuja duniani,
When Christ came on the earth,
nguvu ya mauti ilikosa nafasi.
the power of death lose the control.
Utawala wa mauti ulikosa nafasi.
The control of death lack opposition.
Amen.
Amen.
Utawala wa uzima ulichukua nafasi.
The control of life got a position.
Haleluya. Kwa hiyo sasa hivi unapokuwa katika hali ya vitu kufa,
Hallelujah. So now if you are in the situation for the thing to die,
unapokuwa kwenye magonjwa,
when you being on the diseases,
ni kuna sehemu ambapo hujaelewa
there is a chance you have not understand about the coming of Jesus Christ.
kwa habari ya Kristo kuja duniani. Maana pale unapoelewa kwa habari ya Kristo kuja duniani,
When you understand the purpose of Jesus Christ came on the earth,
unaanza kupata ile neema ya uzima.
you start to get the blessing of life.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
For his beaten we are live.
Unapoanza kulielewa hilo neno kwa upana,
When you start to understand that word in wide,
ndipo unapoanza
you begin
kuishi katika afya iliyo njema.
to live in good health.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of Jesus be blessed.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of Lord be blessed.
Hebu jiulize siku ya leo,
Ask yourself today,
kuna mambo mangapi ambayo yamekufa ndani ya maisha yako?
how many things have dead on your life?
Kuna vitu vingapi ulivianzisha mwaka huu
How many things you begin today,
lakini sasa hivi unashindwa kuvitolea ushuhuda?
but you fail to testimony before the people?
Vilikufa.
They dead.
Kuna pesa ngapi ambazo zilienda hospitalini
How many men went to hospital?
mpaka sasa hivi umeanza kujihesabia kwamba mimi ni wa magonjwa?
Until now you count yourself that you will be on the diseases.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kwa sababu ulikosa uelewa
Just because you lack understanding
wa tendo ambalo Kristo amelifanya.
the action of Christ,
Ulikosa uelewa
you lack the knowledge,
ya kile ambacho ufalme ulikusudia.
the kingdom, what was purpose.